Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa agizo kwa wakuu wa shule zote za bweni kuhakikisha wanafunzi wamepimwa ili kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu na kuwataka wazazi kuacha kughushi vyeti. Katika kufuatilia hilo, waziri amewaagiza waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanafanya ukaguzi katika shule zote za bweni kuhakiki iwapo wanafunzi wamepimwa au la. Ameyasema hayo Januari 14 mwaka 2019 wakati akikabidhi rasmi magari 10 na pikipiki 35 kwa waganga wakuu na waratibu wa mikoa kwa ajili ya kuongeza kasi ya ugunduzi wa ugonjwa wa TB. Awali akizungumzia ukubwa wa ugonjwa huo nchini, Waziri Ummy amesema serikali imejipanga kufikia mwaka 2020 watu wanaoibuliwa kuwa na TB inafikia asilimia 70 kutoka asilimia 44 ya sasa.
Kusisitiza kuzitaka shule za bweni, kwa sababu pia watoto wetu hawako salama kwenye shule za bweni katika kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu. Narudia tena kuzitaka shule za bweni na waganga wakuu wa mikoa mkasimamie, ikiwezekana mpitie huyu mtoto ambaye mmemwadmit, nendeni mkaulize fomu yake ya afya iko wapi. Lakini nilitoa pia onyo kwa waganga na madaktari, watu wapimwe afya na sio kujaziwa tu fomu, kwa sababu tatizo fomu za afya zipo, mtoto anaenda kwenye kituo cha afya hospitali, anaambiwa tu amepimwa. Hata wazazi na walezi walione hili ni sehemu ya kuwakinga watoto wao na magonjwa. Sasa mtu anatoa 10,000 anajaziwa anaondoka. Kwa hiyo narudia tena kuwataka madaktari wazingatie weledi na viapo vyao vya kufanya kazi. Kama ni mtu anatakiwa kufanya tathmini ya afya, anatakiwa kupimwa, sio kujaziwa na kusema yuko salama. Kwa hiyo nawataka ma RMO, nendeni kwenye shule za bweni na ma DMO, mtizame kama watoto wote waliopelekwa kwenye shule za bweni wamepimwa afya na zipo fomu za afya. Hii kama hawajapimwa wamejaziwa tu, hili tutaendelea kulisisitiza katika vikao vyetu na madaktari.
Naye mwakilishi mkazi wa shirika la GLRA Burchard Romtoga amesema magari hayo 10 yamegharimu kiasi cha shilingi 611.8 milioni na pikipiki 35 zenye thamani ya shilingi milioni 167 na kufanya jumla yake kwa shilingi milioni 778.
Kwa kila pikipiki moja tumenunua kwa unafuu wa 1,571,341, na hivyo jumla ya pikipiki zote unafuu wa 56,996,935, na hii imesababisha tuweze kupata pikipiki 35 badala ya pikipiki 28. Kuna nyongeza ya pikipiki 7. Unafuu wa bei hii mtu atajiuliza unatokana na nini? Au ni kwa nini kumekuwa na unafuu? Unafuu unatokana na mkataba maalum uliopo baina ya mnunuzi wa magari kwa niaba ya shirika letu la GLRA aliyoko nchini Ujerumani anaitwa WEM, pamoja na watengenezaji kuliuzia shirika magari na pikipiki kwa gharama nafuu, alimradi yatumike kwa kazi za hisani au kutoa huduma kwa jamii na sio biashara au starehe. Magari yote 10 yamelipiwa bima ya gharama kubwa, yani comprehensive insurance, kuanzia mwezi Januari hadi Disemba 2019. Kwa hiyo watumiaji mko salama, alimradi yatumike vizuri. Kama kutatokea